Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nawapenda sana wasikilizaji wa masomo haya ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai Mpya ni ujumbe mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na sasa je, leo divai mpya ni nini? Ujumbe mpya ni nini? Mimi ni Askofu Victor Tadeus Chisanga. Haya, ujumbe mpya siku ya leo ni nini? Kwa ajili ya mwili wa Kristo dunia nzima. Dunia nzima. Ina maana gani? Yaani kama vile kwamba naweka neno kama, lakini sio kama, lakini bado naweka neno kama. Kama vile haya mafundisho hayako kwingine. Ndio kwanza Yesu analeta katika mwili wa Kristo. Ni mepesi sana. Ni kwamba ujumbe wa leo, neema ni nini? What is the grace of God? Neema ni nini? Ili swali Roho Mtakatifu anataka kutushirikisha kwa namna yake siku ya leo. Ni kwa sababu kwa ujumla mwili wa Kristo umechukua neema kama kitu cha bure. Kama kitu cha bure au kama bahati tu. Tunaokolewa kwa neema, kama tunaokolewa kwa bahati tu. Neema ni kitu cha bure tu, ni Mungu tu anakupa tu. Huna haja kustruggle kwa ajili ya neema, pana. Neema inakuja tu kitu cha bure tu, kama bahati tu. Watu wengi wanachukulia hivyo. Wrong. Wrong. Jibu la neema ni nini? Inaanza pale katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Pale twende tukaangalie. Kabla hatujaangalia pale, nataka nitangulize kidogo tu alafu twende tusome. Anasema neema inafanya mambo matatu. La kwanza, neema inaokoa. La pili, neema inafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tatu, neema inatuwezesha kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Three things, mambo matatu. Kazi ya neema inahusika na mambo matatu. Na katika jinsi ya roho, ukiona Mungu ameleta mambo matatu, nenda sana kwa Utatu Mtakatifu, utakuta jibu liko pale. Hivyo hivyo wokovu, kufundisha na kuwezesha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Mambo matatu. Sasa tusome sasa andiko lenyewe. Andiko hili ninasoma Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Maana neema ya Mungu, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kazi ya kwanza ya neema ni kuokoa wanadamu wote, ndani ya mabano. Si wote wanaweza watakwenda mbinguni. Wanadamu wote watakao, anasema wote waliompokea atawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Si wote watampokea. Kwa hiyo lazima hapa tuongeze, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, iwaokoayo wanadamu wote waliompokea Yesu Kristo. Alikuwa kwake na walio wake walimkataa. Alikuwa kwake na walio wake, yani alikuwa duniani na walio duniani walimkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haya, hiyo ndio kazi ya kwanza ya neema. Tutarudi tuone ni kitu gani kinaokoa, ndio neema. Twende kazi ya pili. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kinachofundisha ni nini? Ndio neema hiyo. Lakini ni nini sasa kinachofundisha?
Neema ni fumbo. Neema ni fumbo. Kinachofundisha ni nini? Maana neema ya Mungu yaokoa wanadamu wote, iokoa wanadamu wote, imefunuliwa. Ya pili, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa. Inafundisha ni kitu gani kinafundisha? Na ya mwisho, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu. Yani, inatuwezesha kuishi, yani tupate kuishi kwa kiasi, yani inatuwezesha kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Kwa hiyo kuna kuokolewa, alafu ukiokolewa unafundishwa. Ukishafundishwa ndipo sasa unawezeshwa kuishi maisha matakatifu. Sasa hapa kwa maana kwa wepesi kabisa kinachofundisha ni neno la Mungu, the Bible. Na Biblia inasema katika Utatu Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Akatwaa mwili kwa Bikira Maria, akakaa kwetu, nasi kwa sababu amevaa mwili kama wa kwetu tukamwona, lakini kwa miujiza inavyoonekana tukamwona kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaona tena, amejaa neema na kweli, yani amejaa mafundisho yanayokataza ubaya na tamaa za kidunia. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Nafundisha ni neno la Mungu, linatufundisha ni kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Huyo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo neema ya kwanza tumeona kwamba ni Mungu nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi ya pili Mwana, ambayo yeye inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Haya, tuanze ya kwanza. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maandiko yatuambia kwamba Mungu Baba mbinguni aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee wa kweli, ili kila atakayemsikia aokolewe kwa yeye. Baba alimtoa mwanaye kwa sababu Yesu, Mungu Baba alimtoa mwana ili kila msikiaye apate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu ndio akaleta wokovu kwa njia ya mwanaye. Kwa hiyo wokovu ni Baba. Na Baba ni nini? Baba ni nini? Mwana anatufundisha tunapoomba, semeni Baba yetu ya mbinguni. Maombi Baba ni maombi mbele za Mungu aliye moja. Kwa hiyo neema ni maombi kwa Mungu aliye moja, ndiyo yanaokoa. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Uzima ni maombi, kweli ndio uongozi wa Roho Mtakatifu. Kweli ni neno la Mungu, uzima ni maombi mbele za Baba, na njia ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa. Baba aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee aje tuokoe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba wokovu ni kazi ya nafsi ya Baba. Kwa Baba ndio neema nyingine. Neema ya kwanza ni mwana wa Mungu kwa neno lake anatufundisha kukataa tamaa za dunia. Alafu neema vile vile ni Mungu Baba ambaye kwa maombi tukiomba ipasavyo tunaokolewa. Inabaki sasa tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mithali 29:19 inasema haitoshi kwa mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, Biblia, kwa maana hata akiyafahamu hataitika. Lakini anasema kwa maono, pasipo maono watu huacha kujizuia. Mstari wa 18, Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Maono yani ndoto na maono ambayo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tamwaga Roho kwa wingi ndani yenu, utapata maono, mtaona maono, mtaota ndoto na kadhalika. Kwa ni kazi ya Roho Mtakatifu maono. Kwa maono tutaweza kuendea kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia na kuanguka, japo walijue neno namna gani. Watu huacha kujizuia na kuanguka.
Pamoja na neno wanalojua, ila kwa maono ndoto na maono ndipo tunaweza kuendelea kujizuia. Mtu akikuchokoza alafu tazama akasema, wewe unachokoza sana, pumbavu, toka hapa, una akili wewe, mjinga sana wewe. Alafu unakuta mbona nimetukana kama mpagani pagani hivi, Mungu nisamehe. Haitoshi, anakuja kwenye ndoto, anakuonyesha unaogea kwenye dimbwi la mavi. Unakuja kuamka kwa njozi, hi, naogea kwenye dimbwi la mavi, jamani nini? Anasema pale ulitukana, pumbavu, mjinga. Acha matusi. Kwa kumbe matukano ilikuwa ni dhambi kuzingayo. Sasa kitu gani? Na ulikuwa yani ni dhambi kuzingayo kwamba japo ulikuwa unajua kwamba ni makosa kutukana, lakini ukatukana. Ndio anakuja kuambia kwamba kuanzia leo acha, acha, vinginevyo ndio uko kwenye mavi. Sasa kwa kukumbuka kwamba kila unapotukana pumbavu, mjinga, maana naogelea kwenye mavi, utakuta umekoma, umejizuia. Kwa maono watu huendelea kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia kwa neno wanalolijua. Pasipo maono watu huacha kujizuia kwa neno wanalolijua na kulikosa. Lakini kwa ufunuo, kwa maono watu huendelea kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo kwa maono watu huendelea kujizuia. Sasa tunapoendelea kujizuia ndipo tunawezeshwa sasa kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa leo. Kwa Roho Mtakatifu tunawezeshwa kuishi maisha ya utauwa. Kwa neno la Mwana tunafundishwa kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Na kwa maombi mbele za Baba tunaokolewa. Kwa maana wokovu, maombi ni uzima, neno ni kweli, na ufunuo, sauti, ndoto na maono ni njia ya mbinguni. Ndio uongozi wa Roho Mtakatifu. Unaongozwa Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono, kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Waongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Waongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Hajasema ongozwao na mwana wa Mungu, wala ongozwao na Mungu Baba. Waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa habari ya mwana ni neno la Mungu. Anasema kwamba neema imefunuliwa nayo yatufundisha. Kwa hiyo tunafundishwa kwa neno la Mungu, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, na kwa maombi mbele za Mungu tunaokolewa. Kwa hiyo neema ni Utatu Mtakatifu. That's all. Neema ni Baba apate kutuokoa. Neema ni Mwana atufundishe kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema ni Roho Mtakatifu ambaye kwa maono anatuwezesha kuitika, anatuwezesha tuendelee kujizuia na kuliishi neno. Kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa jinsi hiyo tunaongozwa. Kwa hiyo neema ni Utatu Mtakatifu. Neema ni Mungu aliye kamili. Kwa neema imefunuliwa, maana yake Mungu amefunuliwa. Neema imefunuliwa, maana yake Baba amefunuliwa, Mwana amefunuliwa na Roho Mtakatifu amefunuliwa. Ni kweli kwamba katika mwili wa Kristo, kwa bahati mbaya kabisa, wengine hata hawajui kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mafumbo. Lakini sasa fumbua tupate kula, tupate kujua maana yake, ituponye kwamba Baba maana yake maombi mbele za Mungu aliye moja, Mwana maana yake ni neno la Mungu aliye moja, na Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu aliye moja. Lakini Mungu amependezwa kwamba Mungu aliye moja anatenda kazi kwa Utatu Mtakatifu. Wengine wanasema kwamba Baba ni kichwa cha Mungu, ili tunapoomba atuone kwa macho yake, atusikilize kwa masikio yake, atupambanue na atujibu kwa maneno yake, na mara nyingine hata atuguse kutufariji. Ni Baba huyo. Sasa kukugusa, tusiende huko haraka, kwanza tuishie kwenye kichwa tu. Na wengine wanasema kwamba Mwana ni miguu ya Mungu, ndio anakuja kutuokoa.
Mwana alikuja kutuokoa. Kuja lazima tumie miguu. Kwa miguu ya Mungu ni Mungu Mwana. Alikuja duniani kutuokoa. Na maandiko yanasema kwamba Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, chini ya miguu yake. Na katika kuweka vyote katika miguu yake hakuna alichosaza. Miguu ya Mungu ni Mungu Mwana, neno la Mungu. Siri yote ya Mungu, mwongozo wote kwenda mbinguni umewekwa katika neno, katika miguu ya Mungu. Na Roho Mtakatifu anasema kwamba ndio mikono ya Mungu. Ndio sasa ile kwa mikono sasa Mungu anatutengeneza tumba mikono. Roho Mtakatifu ni mkono na ana vidole saba. Roho Mtakatifu katika kutengeneza vidole saba. Kidole cha Roho maarifa, kidole cha Roho uweza, kidole cha Roho Bwana, kidole cha Roho hekima, kidole cha Roho wa ufahamu, kidole cha Roho ushauri na kidole cha Roho kumcha Bwana. Ndio anatufinyanga. Anatufinyanga. Haya. Haya, somo neema ni nini? Hili somo neema, Roho Mtakatifu ametaka tulijadili kwa pesi fulani tu. Tujadili kwa pesi fulani tu, kwa sababu katika mafundisho ya neema imechukua kwamba neema ni kitu chepesi cha bure. Kumbe sio cha bure. Wokovu sio bure hata siku moja. Yesu amekufa msalabani. Kwa tendo ile kufa msalabani amedemonstrate kwamba lazima tufe katika mwili ndipo tutafufuka katika roho. Lazima tumwage damu ya asili ili tufufuke kwa damu ya roho. Pale msalabani ni vielelezo vikubwa. Mwingine anasema pale ndipo ambapo msalabani ndipo kabisa alifika katika swala zima la roho wa saba wa Mungu, roho kumcha Bwana. Yeye anasema tushinde ubaya kwa wema. Ndio pale ambapo waliomtesa akasema, Baba wasamehe hawajui watendalo. Baba wamenitesa mpaka wamenisubisha msalabani, wameniua, na sasa nasalimu mwili wangu na urejeza mikononi mwako. Akakata roho kwamba ameushinda ubaya kwa wema. Hakusema Baba wamalize hawa watu wajinga sana, hawa watu wabaya sana. Hapana, wasamehe hawajui watendalo. Kama vile Mungu akijua kwamba wenyewe atasema alifanya vile kwa sababu sijui ni Mungu, mwanadamu hawezi, akamwinua Stefano. Piga mawe Stefano, piga Stefano mawe, piga Stefano. Stefano aliposimama Stefano akafunua Mungu akaona kwamba Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anampongeza na kumpa, anampongeza na kumpa, na kumpongeza na kumtia moyo. Wakampiga mpaka akafa. Akasema nimeona mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa Baba. Akasema Baba, sasa nimekuona, naomba wasamehe hawa hawajui watendalo. Wakamua akafa. Wasamehe hawajui, ndio kushinda ubaya kwa wema. Sasa ndio pale msalabani vile vile alidemonstrate kushinda ubaya kwa wema. Kazi kubwa pale msalabani Yesu alikuwa na demonstrate kazi ya roho saba, kushinda ubaya kwa wema pale msalabani. Lakini roho nyingine kama roho ya ukuhani, roho ya sita, roho ya ushauri, yeye anasema kwamba utumishi ni dhabihu. Aitufundisha katika mienendo yake kila ilipokuwa akizunguka alikuwa anafunga anafunga. Hata wanafunzi wanasema hebu kula sasa, akasema sio kazi niliyotumwa. Lazima ni hudumu, nimefunga. Yeremia 36, siku ya kufunga ndio tuhudumu. Kutoka 12 mstari wa 26 na 27, utumishi ni dhabihu na dhabihu ni kufunga. Pale. Na ukichukua roho zote saba za Mungu alizifundisha kwa namna yake pale mateso ya msalabani ilikuwa demonstration ya kushinda ubaya kwa wema. Walimfanyia ubaya wote na jeuri yote, lakini alishuka akawa mpole na akawasamehe mpaka mauti.
Wakasema wakamshinda kwa ushuhuda mpaka mauti. Wengine wanasema kwamba mauti ni pale ambapo unausubisha mwili mpaka mwili unakufa katika jinsi ya utendaji wake kidhambi, unabaki na roho, unatenda haki kwa sababu unafunga sana. Sasa mtu ukifika kwa mfano funga siku 7, kwa hiyo umefika siku ya 7 hujala hujanywa, mtu aseme tupigane, mtapigana? No. Mtu akutukana, utamtukana? Haiji. Mtu aseme njoo tuzini, utazini? Haiji. Kwa sababu umeuvua mwili wote, nguvu yote ya dhambi imekufa. Sasa ukianza kula ugali na kunywa majuisi na kujaza vyakula vya kidunia hii, ndipo mwili unaanza kurudi. Kwa hiyo mwili unarudi na damu ya mwili inarudi, lakini vinginevyo vyote mwili wa asili na damu ya asili vilikuwa vinapungua. Ndiyo maana ya kufunga. Kufunga ni kupunguza mwili wa asili na damu ya asili, kinyume chake na kujaza mwili wa roho na damu ya roho. Ndio maana ya kufunga. Ili tunaposoma neno la Mungu tumefunga, ndipo tuwe tunakula mwili wa Kristo. Na tunapokwenda mbele za Baba tukiwa tumefunga, Baba tunakuomba kwa jina lako hili na hili na hili, ndipo tuko tunakunywa damu ya Yesu. Haleluya. Na vyote hivi tuvifanye kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Neno tuisome kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na maombi tuombe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Yuda 1:21 anasema imani iliyo takatifu sana ni kuomba katika Roho. Ambapo unaomba na huku unasikiliza mafunuo ya Roho Mtakatifu, Mungu anasemaje katika kuomba kwako. Somo letu la leo, neema ni nini? Sema neema ina kazi tatu, maana neema imefunuliwa iwaokoayo wanadamu wote. Kwa hiyo neema huokoa, na kinachookoa ni Baba aliupenda ulimwengu kamtoa mwanawe pekee apate kuja kutuokoa. Yafundisha, mwana ikuja na neno, nayo neno linatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Haya. Na Roho Mtakatifu anatuwezesha kupitia roho saba za Mungu. Anatuwezesha kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu huu wa leo. Kwa hiyo neema ni Utatu Mtakatifu. Sasa tunaambiwa kwamba neema imefunuliwa. Ngoja kwanza hapa kuna maandiko matatu. Yohana 1:14 anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akatoa mwili. Mstari wa 14, akatoa mwili akakaa kwetu, nasi tukamwona mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Yaani Yesu amejaa neema, Yesu amejaa mafundisho, mwana wa Mungu amejaa mafundisho yanayotukataza ubaya na tamaa za kidunia. Ndio maana yake. Luka 1:28. Luka 1:28 panasema nini pale? Luka 1:28. Luka 1:28. Mina Luka 1:28. Hapa. Luka 1:28. Hapa. Luka 1:28. Hapa. Haya. Luka 1:28 nasoma. Panasemaje? Luka 1:28. Nasoma. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Huyo ni Bikira Maria, alipewa neema, alipewa neema. Na katika Rumi 15:15 Paulo anasema alipewa neema. Yaani kupewa neema ni kupewa mafundisho yanayokataza ubaya na tamaa za kidunia, ni kupewa uwezo wa kuomba mbele za Mungu Baba upate kuokolewa, ni kupewa uwezo wa kuishi kwa haki, kiasi na utauwa katika ulimwengu wa leo kwa uwezo wa roho saba za Mungu. Ndiyo neema. Kwa hivyo vyote Bikira Maria alipewa, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Yesu alijaa neema, Bikira Maria alipewa neema. Bikira Maria hakujaa neema, Bikira Maria alipewa neema. Tulipokuwa tunasali enzi za zamani, tulikuwa tunasema salamu Maria umejaa neema. Hapana, Bikira Maria hajajaa neema, alipewa neema. Aliyejaa neema ni Yesu mwenyewe. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Neema ndiye Yesu mwana wa Mungu ndiye amejaa neema, lakini Bikira Maria alipewa neema. Luka 1 mstari wa 28. Sasa wengine zamani tulikuwa tunasali salamu Maria umejaa neema, salamu Maria umejaa neema. Si kweli, ila amepewa neema, alipewa neema, alipewa neema. Amen. Haya yote haya, hata Rumi 15:15, Paulo alipewa neema. Paulo alipewa neema na Mungu. Yaani alipewa mafundisho ya kukataa, alipewa uwezo wa kuomba na alipewa ufunuo wa Roho Mtakatifu aweze kwa maono aweze kuhimili na kutenda neno. Anasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa maana hata kiafahamu ataitika, lakini kwa maono watu huacha kuzuia. Kwa pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa maono watu hujizuia. Nadhani haya yote Roho Mtakatifu amekwisha kutufundisha. Hapa najaribu tu kuweka sawa ikae vizuri, na mstari wetu wa kusimamia ilikuwa ni Tito sura ya 2 mstari wa 11 12, kwamba neema waokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha na kutuwezesha kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo neema ni Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tena imepangwa hivyo hivyo. Neema imefunua, inaokoa Baba, inatufundisha Mwana na kutuwezesha kuishi kwa kiasi Roho Mtakatifu. Ndio maana ya neema. Sasa kuna maneno mengi ambayo hebu tuone hapa kidogo. Kuna maneno fulani hapa ambayo yanaonyesha kwamba neema. Kwa mfano ukienda Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 11 anasema tutaokoka kwa neema ya Bwana. Sio kwamba tutaokoka bure, tutaokoka kwa kupokea, kama Bikira Maria alipewa akapokea, Paulo alipewa akapokea, na wewe umepewa upokee. Kwa unapokea ndio unakuwa umepokea neema. Ukipokea ndipo ambapo sasa una uwezo wa kuokolewa sasa. Maana umepokea neema, unaweza kuokolewa sasa. Sasa kuna wengi ambao wameikataa neema. Injili imehubiriwa, okoka okoka, wamegoma. Kwa hiyo wameikataa neema, hawajapokea neema. Ukishaokoka unaingia kanisani, unaanza kufundishwa. Njoo, ukishaingia sasa ndio unaanza kufundishwa ujue jinsi ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia, mafundisho ndani, injili ya ndani. Lakini injili ya nje, njoo njoo njoo, anaokoa, amemtoa mwana pekee, inahubiriwa injili, njoo baba, naleta. Alafu tunapolala Roho Mtakatifu anakuja pale ambapo tunasuasua kwa neno, anasema kwa nini unasuasua kwa neno? Simama, simama, unaogea kwenye maji sasa wewe. Unashtuka, unaanza kunyoka kwenda vizuri. Kwa hiyo anasema tutaokoka kwa neema ya Bwana, yani kwa mafundisho na katazo Bwana tamaa za dunia, na kwa maombi mbele za Baba, na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa maono ya Roho Mtakatifu. Haya, tukienda hapa kitabu cha Rumi sura ya 15 mstari wa 15, ni Paulo anasema kwa neema ile niliyopewa na Bwana. Na Luka 1:28 Bikira Maria amepewa neema, ndio hili. Haya, andiko jingine ni Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza.
Neema ya Mungu bure. Yaani msipokee mafundisho yanayokataza ubaya tamaa za kidunia bure. Bure maana yake nini? Kwamba fungeni kwa dhabihu ndio jibu. Kuomba muweze kuokolewa. Msipokee bure. Bure yani kuomba bila kufunga. Lazima ugharamie kufunga. Kwa hiyo pale bure inahitaji, inadai dhabihu, kufunga. Ufunuo wa Roho Mtakatifu anasema kwamba tuweze kuishi kwa kiasi, haki na utawala katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa sasa, kwa kuwezeshwa na ufunuo au maono kushinda au kuliishi neno. Sasa hapa ili uweze kuelewa sauti ya Mungu ndoto na maono inahitaji dhabihu. Dhabihu ndiyo itakayokuwezesha kuelewa hata njozi zako. Kwa sio bure. Hapa anasema msipokee neema ya Mungu bure. Msiombe bure, gharamieni. Msisome neno bure, gharamieni. Msikie sauti ya Mungu bure. Ndio na maana mkaitafakari na kutafasiri mnavyotaka. Mugharamie, gharamieni. Sio bure bure. Ha? Neema hiyo. Andiko jingine ni Kolosai 4 mstari wa 6. Neema yenu, anasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Maneno yenu yawe na neema. Yaani sisi wachungaji, sisi maskofu, maneno yetu madhabahuni yasisitize juu ya maombi ya dhabihu, neno la dhabihu na tafasiri ya ufunuo wa Roho Mtakatifu, ndio tunamuona kwa dhabihu. Ndio maana ya neema. Anasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Anasema hiyo neema sio bure. Lazima tusimame madhabahuni tukiwa tumejidhabihu. Itoeni miili yenu, ni agari. Kutoa mwili ni kufunga, ni kugharamia. Yesu akauliza, we mwanadamu utampa Mungu kitu gani? Utampa Mungu kitu gani? Akasema hamna cha kumpa isipokuwa nafsi zenu. Funga! Sulubisha mwili, ndio hicho tu ambacho Yesu anadai. Kufunga, mnafunga bila sababu. Mnafunga tu, mwingine anafunga funga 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 bila sababu. Sababu gani unaitaka? Sababu gani unaitaka? Kwamba mpaka ugue ndio ufunge kuomba. Ina maana Mungu anayependa kuomba wewe nakupa unaugua kila siku wewe. Kufunga kufunga mpaka sababu gani? Mtoto hana ada. Aha. Ili sasa wewe unaomba itabidi Mungu akunyima ada sana. Maana yake kukupa ada hutaomba, hutafunga. Lakini maombi ni kufunga, bila kufunga maombi ni bure. Anasema unapoomba ile ni ibada. Anasema itoeni miili iwe dhabihu, ndio ibada yenye maana. Yaani maombi yenye maana ni ambayo umefunga. Unaposoma neno ni ibada ya kusoma neno. Anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana. Kwa kusoma kwenye maana lazima umetoa mwili kwa dhabihu, lazima umefunga. That's what it means. Sasa wewe unasoma Biblia umekula ugali. Anasema ni ibada, haina maana. Unaomba umekula ugali. Anasema ni ibada, lakini haina maana. Kitu ambacho hakina maana, hakina majibu, hakina outcome. Alafu anasema nitakutia nguvu ya upotevu. Nguvu ya upotevu ni miujiza ya uongo hivi. Watu wanaosimama madhabahuni wamekula, wamefurika, Alafu miujiza wanatembea sima vitambaa na polisi, wengine upepo, wengine wafanya vitu gani vya ajabu vituko. Hizi ni nguvu ya upotevu ile. Ili watu waamini uongo wakahukumiwe. Ni Wakorintho, Wathesalonike wa pili, sura ya pili, mstari wa 10 mpaka 12. Wathesalonike wa pili, sura ya pili, mstari wa 10 mpaka 12. Utawatia nguvu ya upotevu waliokataa kweli. Kwa nini? Tumishi ni dhabihu. Utaua ni dhabihu. Utumishi ni dhabihu. Sasa wewe unasema kufunga mpaka unabeba maji kwenda nayo madhabahuni. Unapobeba maji madhabahuni, ina huku nyumbani umeshakula mpaka kiporo cha miguu ya kuku na chapati wamekupikia asubuhi. Umeshiba, ndio unachukua maji kwenda kunywa kanisani. Wakati katika Yeremia 36:6 anasema siku ya kufunga ndipo tusimame madhabahuni. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa 7 Anasema tupande katika madhabahu ya Bwana kwa kibali, na kibali ni dhabihu. Kutoka 12 mstari wa 26 27 anasema utumishi ni dhabihu, bila dhabihu hakuna utumishi. Sasa kwa hiyo unapokwenda kutumika madhabahuni lazima uwe na dhabihu, na dhabihu ni kufunga. Anasema kwamba wengine wanasema kufunga ni fedha. Hapana. Wanasema dhabihu ni fedha. Hapana. Pale katika Ebrania sura ya 5 mstari wa kwanza anasema kuhani unapokwenda kanisani uchukue matoleo fedha na dhabihu kwa ajili ya dhambi na funga kwa ajili ya dhambi. Chukua mambo mawili. Biblia ya Kiingereza inasema both, vitu viwili. Sacrifice and sorry, anasema offering and sacrifice for sin. Sacrifice for sin, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Lakini matoleo fedha ni kwa mahitaji ya dunia, mahitaji ya kimwili. Mchungaji anahitaji kula na mengineyo. Lakini kwa habari nzima ya kiroho kubwa ni ondoleo la dhambi, dhabihu kwa ajili ya dhambi, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hata Ibrania sura ya 5 hiyo hiyo mstari wa 3, Chisanga kuhani lazima utoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zako wewe na dhambi za washirika. Inasema wazi kwamba dhabihu kufunga ndio inaondoa dhambi. Ibrania 7 mstari wa 27, Ibrania 7:27 inasema kwamba alitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake na kwa ajili ya washirika. Sasa Yesu hakuwa na dhambi, kwa pale haimuhusu Yesu, inamhusu Chisanga. Kwa maana napaswa kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zangu mimi na kwa ajili ya dhambi za wenzangu ambao nakwenda kusema madhabahu na kuwahudumia. Ibrania sura ya 9 mstari wa 26 inasema kwamba dhabihu ndiyo inayotangua dhambi, yaani funga ndiyo inayotangua dhambi. Ibrania sura ya 10 mstari wa 11 inasema kuna dhabihu inayoondoa dhambi na dhabihu ambayo haiondoi dhambi. Kwa hiyo dhabihu ni funga ndio inayo dhambi. Sasa ukifunga kizembe haiondoi dhambi. Mwingine anakunywa maji anasema amefunga, haiondoi dhambi. Haiondoi dhambi. Na dhabihu inayoondoa dhambi ni ya kulala katika magunia. Kama kesho Jumapili unasoma madhabahuni, Jumamosi usinywe chai, usile ugali, wala jioni usile wali, lala na njaa na kiu mpaka kesho ndipo soma madhabahuni. Yoeli 1 mstari wa 13, njooni mlale kucha katika magunia ili kesho yake muweze kudumu kama kuhani. Ndio dhabihu inaondoa dhambi. Lakini kila siku madhabahuni, kila madhabahuni, anasema haiwezekani. Kwa mchungaji yote ambaye kila siku anasema madhabahuni, jue kwamba dhabihu zake haziondoi dhambi. Ndio maana anaweza kila siku kuwa madhabahuni, kwa sababu dhabihu zake ni za kucheza cheza, haziondoi dhambi. Lakini uwe na dhabihu za kula katika magunia. Kwa maana kama Jumamosi hujala hujanywa, ikafika Jumapili kwa hudumu kala, sasa Jumatatu huwezi kuhudumu tena, kwa sababu Jumapili umekula, lazima ulale katika magunia. Kwa hiyo itasubiri kila Jumapili mpaka Jumatatu, ndio Jumatatu ufungwe ulale katika magunia, ili Jumanne uwe na dhabihu ya kulala katika magunia. Ndio inaondoa dhambi. Kwa hiyo kusimama kila siku madhabahuni ni uongo. Ni uongo. Jumapili ibada kwa mchungaji yuko ibadani, yuko madhabahuni. Jumatatu ni wamama njoni, yuko madhabahuni. Jumanne wanakwaya mchungaji njoo. Jumatano sijui wa mama wa baba. Jumanne sijui wanafunzi, Alhamisi sijui wanafunzi. Makundi ovyo ovyo yamegawanya gawanya kila siku pale. What is this? What is this? Pale Ebrania 10:11 Mungu anakataza habari ya kila siku madhabahuni, kila siku madhabahuni. Wewe mwenyewe kila lazima huwezi, kwa maana mpaka ulale katika magunia ndipo utakapoondoa dhambi. Ndio funga inayoondoa dhambi ya kulala katika magunia. Wapendwa, kwa leo neema ni nini? Neema ni Mungu katika Utatu Mtakatifu. Kwa maombi mbele za Baba tuokolewe, kwa neno lenye uzima, kwa dhabihu tuweze kufundishwa kukataa ubaya na tamaa za kidunia, na kwa maono, ndoto na maono kupitia Roho Mtakatifu tuwezeshwe kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu huu wa leo. Ndio neema. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Askofu Victor Tadeus Chisanga. Address yangu wewe nenda tu kwenye YouTube channel yangu imeandikwa Bishop Professor Victor Chisanga, Professor kwa kifupi Prof. Kwa hiyo Bishop Prof Victor Chisanga YouTube utanikuta pale, mafundisho mengi.
Sana. Mungu abariki. Asante.